12 kamili asubuhi Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu, sawa na saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, miili ya watu zaidi ya 250 imepatikana kutoka kwenye vifusi kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo la Darfur nchini Sudan.
Till now, people confirmed there in the ground.
Amepitia katika safari yake ya maisha.
We have a civil authority there, and they estimate above 1,000 people are dead.
Rais Vladimir Putin amesema Urusi iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake yote ikiwa Ukraine haitakubali makubaliano ya kumaliza vita.
Grammarly helps me get the best grades possible while depleting the least amount of
Na je, kuimarika kwa uhusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kambi nyingine rasmi mpya dhidi ya Marekani?
Kutaweza kutokea ama kuchipuka kwa balance of power nyingine ambayo inaongozwa na Uchina pamoja na Urusi, lakini bado tunaelewa taifa la Marekani bado ni taifa lenye nguvu na lina ushawishi mkubwa katika anga za kimataifa.
Lakini kwanza mwenzangu Beldin Waliaula anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Beldin, karibu.
Asante Skola. Kiongozi mmoja wa kundi la waasi linalodhibiti baadhi ya eneo la Darfur amesema kufikia sasa miili 270 imeopolewa kutoka kwa vifusi vya matope vilivyofunika kijiji kimoja katika maeneo ya milima ya Mara. Mkuu wa mamlaka eneo hilo Mugib Al Rahman amesema mamia ya watu bado wanahofiwa wamekwama chini ya vifusi. Video za eneo hilo zinaonyesha wakazi wakijaribu kuchimba vifusi vya matope kwa kutumia mikono. Siku ya Jumanne, kiongozi wa kundi moja la waasi alisema takriban watu 1,000 huenda wamefariki kutokana na maporomoko ya ardhi eneo hilo.
Till now, people confirmed there in the ground.
Mpaka sasa watu wanathibitisha wapo chini ya ardhi. Pale kuna mamlaka ya kiraia na wanakadiria kwamba zaidi ya watu 1,000 wamekufa au wamefunikwa na kifusi. Sisi kama SLM tunahisi hatuna msaada wowote kutokana na kutokuwa na vifaa vyovyote vya kuwaokoa.
Kind of equipment to rescue them.
Takriban watu 29 wamefariki dunia nchini Nigeria baada ya boti moja walikuwa wakisafiria kupata ajali kaskazini mwa jimbo la Niger. Mamlaka ya eneo hilo inasema boti hiyo ilikuwa imewabeba abiria 90 wakiwemo watoto kabla ya kugonga kisiki cha mti katikati ya mto wa Niger na kupinduka kutokana na kubeba uzito kupita kiasi. Shirika la dharura katika jimbo hilo limesema bado wanaendelea na shughuli ya uokoaji na kufikia sasa zaidi ya watu 50 wameokolewa. Takriban watu 15 wamefariki baada ya tram moja ya treni kuanguka katika mji wa Lisbon nchini Ureno. Makumi ya watu wamejeruhiwa. Gari ambalo lina uwezo wa kubeba watu 40 na kusafirisha kwa kutumia tram za angani maarufu cable cars lilianguka katika barabara moja za mji wa Lisbon. Kilichosababisha ajali hiyo bado haijulikani, huku wakuu wa uchukuzi wa umma mjini Lisbon wakisema gari hilo lilikuwa sawa na itifaki zote zilikuwa zimezingatiwa. Serikali ya Ureno imetangaza siku moja ya maombolezo hii leo. Na mahakama nchini Morocco imeripotiwa kumhukumu kifungo cha miezi 30 jela mwanaharakati mmoja anayetetea haki za wanawake kwa kuutusi Uislamu. Ibtisam Beti Lachgar alikamatwa mwezi uliopita baada ya kuchapisha picha mtandaoni akiwa amevalia nguo iliyoandikwa "Allah ni mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsi moja." Lachgar ni mwanaharakati ambaye hutetea haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsi moja, huku taifa la Morocco likiwa na sheria kali kwa yeyote anayekisiwa kuitukana dini ya Kiislamu. Hii ni BBC.
Beldin Waliaula amekusomea walau kwa ufupi tu habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika mbalimbali nchini Tanzania. Unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 huko Dar es Salaam, Radio Free kule Mwanza, Bomba FM Mbeya. Kenya ni Count FM, Nyota FM na Pamoja FM. Uganda Radio Lira na Voice of Karamoja. DRC ni Redio Muungano Beni. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hapo utarambaza tu BBC Swahili. Msikilizaji, karibu. Mimi ni Skola Kisanga.
Miili ya watu 270 imepatikana baada ya kufukiwa na kifusi kilichotokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha katika eneo la Darfur nchini Sudan. Kiongozi wa kiraia katika eneo hilo linalodhibitiwa na waasi, Mageb Al-Rahman, amesema mamia ya watu wanahofiwa kukwama ndani ya vifusi. Zaidi na Esther Luambano.
Picha za video zimeonyesha wakazi wa maeneo ambao mlima uliporomoka na kufukia raia wakihangaika kuchimba kwenye vifusi kwa kutumia mikono kuweza kuokoa waliofukiwa. Kundi moja la waasi katika eneo hilo limearifu kuwa takriban watu 1,000 wamefariki, huku mmoja tu ndiye aliyeokoka kama anavyoarifu kiongozi wao.
Till now, people confirmed there in the ground
Mpaka sasa watu wanathibitisha wapo chini ya ardhi. Sisi kama SLM tunahisi hatuna msaada wowote kutokana na kutokuwa na vifaa vyovyote vya kuwaokoa.
kind of equipment to rescue them.
Hata hivyo, idadi hiyo ya waliokufa bado haijathibitishwa. Nacho kikosi kingine cha uokoaji wa dharura kimeripoti pia juu ya hali ya uokoaji.
القرية دي على حسب المعلومات الأولية.
Kulingana na ripoti za awali, kijiji hicho kilikuwa na familia ya watu takriban 300. Cha kusikitisha ni mtu mmoja tu ndiye aliyenusurika, mwanaume ambaye kwa sasa tumempa hifadhi. Isivyo bahati, kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha, tumeshindwa kuokoa kikamilifu.
Mratibu msaidizi wa Umoja wa Mataifa anayeratibu masuala ya kibinadamu nchini Sudan, Anton Gerard, ameeleza kuwa ni vigumu kujua idadi kamili ya watu waliokufa kwa sababu eneo hilo ni gumu kufikika. Wakati hali ikiwa hivyo, nchini Sudan Kusini nako shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limefanikiwa kuwahamisha zaidi ya wakazi 1,000 kutoka katika eneo la Old Fangak, jimbo la Jonglei, Sudan Kusini, baada ya kupasuka kwa kingo za maji kulikosababishwa na mvua nyingi zilizonyesha katika eneo hilo usiku wa Agosti 30.
Esther Luambano huyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake yote ikiwa Ukraine haitakubali masharti ya Urusi. Amesema hayo nchini China baada ya kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi linaloonekana kuwa changamoto kwa Donald Trump na mfumo wa dunia unaotawaliwa na Marekani. Rais wa Marekani amejaribu kumshawishi Putin kumaliza vita hivyo, lakini kiongozi huyo wa Urusi, huku akisifu nia ya dhati ya Trump, hadi sasa hajafanya hivyo. David Nkya na maelezo zaidi.
Trump alikutana na Putin na kumwondoa katika walakini wa kutengwa kimataifa alipoandaa mkutano na yeye huko Alaska. Pia alijaribu kumshawishi Putin kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwa upande wake, Zelensky amekuwa akiangazia hatua ya Putin kukataa kukutana naye kama njia ya kumtaka Trump kuiwekea vikwazo Urusi na kuimarisha ulinzi kwa Ukraine.
Urusi inaendelea kufanya mashambulizi. Kwa kweli tutajibu na kwa nguvu kubwa, ili Urusi ihisi kweli matokeo ya ujasiri wake. Urusi haisikii chochote isipokuwa itokee kuwepo kwa matumizi ya nguvu, na itaendelea kusema uongo mpaka hasara yake iwe kubwa na ya kutosha.
Its losses are heavy enough.
Wakati hayo yakiendelea, Uingereza na washirika wake imesema kwamba wapo tayari kuiunga mkono Ukraine kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita na pia kupata makubaliano ya amani ya baadaye. Katika mkutano wa ngazi ya juu mjini Paris, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza John Healey ameambia BBC mjini Kiev kwamba washirika wa Ukraine watasaidia kufanya anga kuwa salama, kufanya bahari kuwa salama na kulinda ardhi ya nchi hiyo mara tu makubaliano ya amani yatakapofikiwa. Waziri huyo amesema kwamba kuna walakini katika maneno ya Putin aliyotoa nchini China, akisisitiza kwamba Urusi ilikuwa chini ya shinikizo kubwa.
Taarifa yake David Nkya. Serikali ya Ureno imetangaza leo Alhamisi kuwa siku ya maombolezo kitaifa. Hii ni kufuatia vifo vya watu 15 na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya treni inayotumika kwa usafiri katikati ya mji kupata ajali katika mji mkuu wa nchi hiyo Lisbon, baada ya kuacha njia yake ya reli na kugonga jengo. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa ameeleza kusikitishwa kwake na kusema ana matumaini kwamba mamlaka zitaanza uchunguzi wa haraka juu ya chanzo cha ajali hiyo, kama anavyoeleza hapa Halima Nyanza.
Huduma za uokoaji wa dharura zikitolewa kuokoa majeruhi na kutoa miili ya waliokufa mara baada ya ajali hiyo kutokea katika mji mkuu wa Ureno, Lisbon. Mamlaka inayotoa huduma ya afya dharura nchini humo imearifu kujeruhiwa kwa watu 18 huku watano kati yao wakiwa katika hali mbaya. Watu walioshuhudia ajali hiyo wameelezea hali ilivyokuwa.
I was talking to a colleague.
Nilikuwa nikizungumza na wenzangu, tulikuwa tukielekea mwisho wa safari ya tram wakati ilipoanguka kiasi cha mita 1.5.
We were at the end of the tram's route when it dropped about a meter and a half. There was no alert.
Hakukuwa na tahadhari yoyote iliyotolewa.
There was no alert.
Ilianguka kama mita 1.5 na ikatoa kishindo kikubwa. Ilikuwa imejaza. Tulibaki kusaidia, lakini wakati tukiwa tayari kusaidia, tukaona tram lingine linakuja kwa kasi. Kitu pekee tulichoweza kufanya wakati huo ni kugeuka na kukimbia mtaani. Nilipogeuka kuangalia, na nina uhakika ni mtu mmoja tu ndio aliyeweza kutoka nje. Walikuwa katika njia ya waenda miguu wakati tram ilipogonga jengo.
Mamlaka nchini humo zinasema watu kadhaa ambao awali walielezwa kunasa katika eneo la tukio wametolewa salama. Naye meya wa mji wa Lisbon, Carlos Moedas, ameandika katika mtandao wa kijamii kwa kusema Lisbon inaomboleza, huku akielezea tukio hilo kama ni janga lililokumba mji huo. Kitengo kinachotoa huduma za dharura kimesema kuwa raia wa kigeni ni miongoni mwa waliokufa licha ya kwamba utaifa wao haukujulikana kwa haraka. Haijajulikana bado pia watu wangapi walikuwa ndani ya usafiri huo wakati ajali ikitokea jana jioni kwa saa za nchi hiyo. Usafiri huo maarufu kama tram huendeshwa katika njia ya reli katikati ya mji, huku juu ikiwa imeshikiliwa kwenye nyaya za umeme. Una historia ndefu na hutumika pia kama kivutio cha utalii.
Ni taarifa yake Halima Nyanza, na taarifa hiyo imemgusa Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema poleni familia zote za waliopoteza ndugu zenu huko Lisbon, Ureno kwa ajali ya treni. Lakini Bioclassic akiwa Bujumbura anatoa pole kwa familia kule Sudan kutokana na maporomoko baada ya mvua kubwa kunyesha. Philbert Joseph Kigwegwe kutoka Kigoma, Tanzania anasema makubaliano ya amani ni njia nzuri zaidi kuliko vita isoisha. Maoni yake ameandika hivyo. Asante kwake Richard Kulwa Masali kutoka Shinyanga mjini nchini Tanzania anasikiliza matangazo haya. Jisto Malila kutoka Mbeya, Tanzania anasema Trump alifikiri ni rahisi kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine kwa njia ya diplomasia. Kumbe haiko namna hiyo. Asante pia kwake Frank Sababu Amosi Babaneli kutoka Kigamboni anasema asante kwa kufuatilia, anasema asanteni BBC kwa matangazo yenu. Na sasa tunakwenda viwanjani na mzee wa kuvaa jezi za vyama mbali.
Oh, yes.
Kumbe sio vyama, ni timu. Twenzetu.
Jana hujaiona ya mchana, umeona ya leo.
Ndio hiyo nitaka.
Nyingine bana.
Basi twende kazi.
Asante sana. Bila shaka jambo msikilizaji, chama cha soka cha Uingereza FA kimesema hakitakata rufaa dhidi ya uamuzi wa kumwondolea kiungo wa West Ham United Lucas Paqueta mashtaka manne yanayojihusisha na kucheza kamari. Usikilizaji wa tume huru ya udhibiti ambao ulifanyika kufuatia uchunguzi wa FA umegundua kwamba mashtaka manne bado hayajathibitishwa. Sababu zilizoandikwa zinaelezea matukio ya tume hiyo yaliyochapishwa Jumatano na kutilia shaka uamuzi wa FA wa kutotia wataalamu huru kuhusu eneo muhimu la takwimu za kamari. Katika upelelezi ulioanza mwaka 2023, Paqueta amekana kuhusika. Kwenye tenis, Mwingereza Alfie Hewett ameanza jitihada zake za kuwania taji la tatu mfululizo la kiti cha magurudumu cha US Open kwa ushindi mnono dhidi ya Marekani Charlie Cooper kwa seti 6-0 6-2 katika mchezo ambao ulikuwa ni wa vuta nikuvute kwa namna yake na kumshinda mchezaji huyo wa miaka 17. Tenis ya viti vya magurudumu inarejea tena mjini New York baada ya ratiba zilizokinzana na michezo ya Olimpiki ya walemavu na kusababisha mashindano hayo kushindwa kufanyika hapo mwaka jana. Skola, leo hii kuna michezo kadhaa ya ngazi ya timu za taifa kwa UEFA pamoja na ile ya kufuzu kombe la dunia kwa nchi za Afrika. Kwa uchache kabisa, Slovakia leo itacheza dhidi ya Jerumani, Bulgaria dhidi ya Hispania, Uholanzi watakiwasha dhidi ya wakali Poland, huku Angola ikicheza dhidi ya Libya. Cameroon watawakaribisha Eswatini, Algeria watakipiga dhidi ya Botswana, huku Tunisia wao wakitoshana nguvu, wakipelekeana nguvu kabisa dhidi ya Liberia.
Umesikia Botswana, siku nyingi kuisikia Botswana ikiingia viwanjani.
Ndio hiyo timu ya taifa sasa.
Timu ya taifa tayari. Okay, wacha tuone.
Yes. Kwa upande wa tetesi za soka Skola, Manchester United wapo tayari kumruhusu mlinda mlango wake raia wa Cameroon Andre Onana mwenye miaka 29 kuhamia Saudi Arabia, huku dirisha la uhamisho la ligi huko ya Saudi Arabia bado likiwa wazi. Kiungo wakati wa Brazil Casemiro mwenye miaka 33 alichagua kusalia United badala ya kuhamia Al Nassr ili kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa kombe la dunia 2026. Kwa upande wake kocha zamani wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou ni mmoja wanaofikiriwa kuchukua nafasi ya meneja Bayer Leverkusen kufuatia kutimuliwa kwa Erik Ten Hag.
Ten Hag.
Kumbe unamfahamu. Na Arsenal na Uingereza, Arsenal na Barcelona zote zitaonyesha nia ya kumnunua beki wa Nottingham Forest Brazil Murillo mwenye miaka 23. Namaliza michezo, lakini kama unafahamu siondoki hivi hivi. Ukiwa kijijini Unaona fursa za maisha zipo mjini.
Unaondoka na mimi?
Ukifika tu mjini, unaona ni kama uliziacha kule Mokomo kijijini.
Matangazo ya asubuhi ya Amka na BBC. Hapa ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii ni pamoja na miili ya watu zaidi ya 250 imepatikana kutoka kwenye vifusi kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo la Darfur nchini Sudan. Rais Vladimir Putin anasema Urusi iko tayari kuendelea kupigana ili kufikia malengo yake ikiwa Ukraine haitakubali masharti ya Urusi kumaliza vita. Na tutaangazia, je, kuimarishwa kwa uhusiano kati ya China, Urusi na Korea Kaskazini ni kambi rasmi mpya dhidi ya Marekani? Hii ni BBC. Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tayari ni saa 12 na dakika 16 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 asubuhi ukanda wote wa Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Kadri matumizi ya mifano ya akili mnemba ama mifumo ya akili mnemba ni AI katika lugha mbalimbali yanavyoongezeka, huku tovuti zinazotumia AI zikikuwa sehemu ya maisha kila siku kwa mamilioni ya watu duniani. Wengine barani Afrika wana wasiwasi kwamba raia wanatengwa kutoka kwenye programu zinazowanufaisha zaidi mataifa magharibi. Tunaangazia juhudi zinazofanya nchini Afrika Kusini, Kenya na Nigeria kutumia akili mnemba ama AI katika lugha za Kiafrika, ambapo watafiti wamehifadhi zaidi ya masaa 9,000 ya makala zilizoandikwa kwa lugha ya Kiafrika ili kutumia teknolojia hii ya kubadilisha maisha kwa watu wengi zaidi kwenye bara hilo. Mwandishi wa BBC kusini mwa Afrika Pumza Finhan ameandaa taarifa hii, inawasilishwa hapa na Martha Saranga.
Katika jua kali la Rustenburg nchini Afrika Kusini, tunawasili katika shamba la ekari 21. Ukubwa wake ni sawa na viwanja viwili vikubwa vya mpira wa miguu. Tunakuta wafanyakazi wachache wakijishughulisha kutunza matuta ya mboga yaliyopangiliwa vilivyo, mbaazi, mchicha, kabichi na kadhalika.
What did you just ask the app?
Huyu ni Kelebogile Lebo Mosime, mama mwenye umri wa miaka 45 ambaye sasa ni mkulima wa mazao ya mboga. Anazungumza lugha mbili za asili, akitoa maelekezo kwa kila mfanyakazi wake kuhusu kazi ya siku hiyo. Mfano mdogo wa utofauti wa lugha barani Afrika, si tu Afrika Kusini bali kote barani. Watu wengi huzungumza na kuelewana kwa kuchanganya lugha za asili, lakini utofauti huu unakosekana katika maendeleo mengi ya kiteknolojia duniani, hasa katika eneo la akili mnemba au AI. Akili mnemba AI imehusika pakubwa katika maisha ya kisasa, ikibadilisha jinsi sekta mbalimbali zinavyofanya kazi kama usafiri, afya, elimu na mengineyo. Afrika ni nyumbani kwa takriban theluthi moja ya lugha zote duniani, lakini katika maendeleo ya akili mnemba AI lugha hizi hazipo. Wakosoaji wanasema changamoto kubwa ni ukosefu wa uwekezaji na data ya kutosha. Kwa sasa akili mnemba nyingi zinazopatikana zimefundishwa kutumia lugha kama Kiingereza, Kichina na nyingine za Ulaya, lakini kwa mamilioni ya watu barani Afrika wanazungumza lugha za asili pekee. Hiyo inamaanisha kuachwa nyuma. Lakini wataalamu wa hapa nyumbani wanasema AI inaweza kusaidia sana katika changamoto za kila siku barani Afrika iwapo itatengenezwa kwa kuzingatia lugha za wenyeji. Mkulima wetu hapa Lebo anaafiki hili.
You can see my cabbage is opening, so I can go into AI and ask about what is opening that is, or we can ask, I see insects in my cabbages, what is it?
Naweza kuona kabichi zangu zinafunguka. Naingia kwenye app na kuuliza hii ni nini, au nikiona wadudu juu yake naweza kuuliza huyu ni mdudu gani? Kwa mtu kama mimi ambaye sina teknolojia nyingi, naweza kuuliza kwa lugha rahisi.
Somebody in the rural areas like me who has not technology or anything, you can ask in a simple language.
Lakini zana kama hizi zinazoweza kuelewa lugha kwa urahisi ni adimu sana, na akili mnemba inahitaji data nyingi sana ili ifanye kazi vizuri. Mradi mpya unaoitwa African Next Voices unaweza kusaidia katika hili. Watafiti wake wameunda mkusanyiko mkubwa zaidi wa data ya lugha za Kiafrika kuwahi kutokea. Afrika Kusini, Kenya na Nigeria waliwaomba watu wa kawaida kabisa kuzungumza kuhusu mambo ya kawaida kama kilimo, shule, afya katika lugha 18 tofauti za kiasili. Huyu ni Profesa Vukosi Marivate wa Afrika Kusini, mtaalamu wa sayansi ya kompyuta na mpenda lugha za Kiafrika.
If I was to go to Nigeria, there are shared histories, like colonialism, empire that have impacted in a way that we think about languages and the way that they develop.
Kama nikienda Nigeria au Kenya, kuna historia zinazofanana kama ukoloni na tawala za kifalme ambazo zimeathiri namna tunavyofikiria kuhusu lugha na ukuaji wake.
You need some basic.
Mmoja wa wanufaika wa data hii ni kampuni ya Lelapa AI ambayo tayari inatengeneza mifumo ya mawasiliano na kampuni za mawasiliano. Huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wao Pelonomi Moiloa, anazungumzia athari halisi za kutengwa kwa lugha katika zama hizi za kidijitali.
Unataka watu wawe na uwezo wa kujitawala katika maisha yao, sio tu usumbufu mdogo unaoweza kuvumilika. Inaweza kuwa tofauti kati ya kupata huduma ya afya au la.
Martha Saranga amewasilisha taarifa ya Pumza Filhani. Rais wa China Xi Jinping alimkaribisha kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin wa Urusi nchini humo, wakiwa miongoni mwa viongozi wawili waliowekewa vikwazo vingi zaidi duniani. Kukutana kwa viongozi hao ni ujumbe mzito kutoka kwa China wakati ulimwengu unashughulika na vikwazo hasa vya kodi kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Mbali na Kim Jong Un na Vladimir Putin, kulikuwa na zaidi ya viongozi wengine 20 wa kigeni waliokuwa China. Hivi karibuni tu Xi Jinping pia alionekana kuweka sawa uhusiano wake na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Muungano huo Urusi, China na Korea Kaskazini unaweza kuwa ni tishio kwa Rais Donald Trump. Awali nimezungumza na wachambuzi Nicodemus Minde pamoja na Mohamed Isa ambaye hapa anaanza kuelezea historia ya nchi hizi tatu.
Urusi, China, Korea Kaskazini wote walikuwa katika historia moja zama za ukomunisti. Miaka ile ya 80 mwishoni kwenda 90, ukomunisti uliposambaratika, mataifa haya hayakusalimu amri au hayakujisalimisha kwa Marekani na washirika wake. Kwa hivyo miaka yote yamekuwa yana mkakati wa chini kwa chini kujiimarisha kiuchumi, kijeshi, kimkakati, na kwa kawaida huwa yana diplomasia ya kimya kimya. Kwa hivyo kukutana kwao ni kuendeleza tu lile ambalo lilikuwepo, lakini kwa sasa wamesukumwa sana na sera za Donald Trump kuwekea vikwazo Urusi, China, lakini pia hilo suala la kodi ambazo zimepandishwa kwa mataifa hayo. Kwa hivyo ni kama vile wanavuta nguvu ya pamoja kuona watakabiliana vipi na Marekani yenye kauli mbiu kuifanya Amerika kuwa kubwa tena.
Make America Great Again, hicho ndicho ambacho Donald Trump kwa sasa amekuwa akikihubiri. Nicodemus Minde, Xi Jinping ni kama anamtunishia misuli Donald Trump katika hichi anachokifanya kuongeza ama kuimarisha uhusiano wake na Vladimir Putin, kukutana na Kim Jong Un. Viongozi hao wawili Kim Jong Un pamoja na Vladimir Putin ni miongoni mwa viongozi ambao wamewekewa vikwazo zaidi duniani. Unadhani ujumbe anaotuma kwa Marekani kama alivyosema pia Mohamed Isa unafika?
Ukiangalia kuna ujumbe ambao ulitolewa na rais wa Marekani Donald Trump kwenye Truth Social, ambaye anatumia mtandao huu kuongea ama kuzungumza na dunia, na alijibu moja kwa moja kwamba anafuatilia yale ambayo yanaendelea. Kwa kuangalia tu ule ujumbe ambao umetolewa kwenye Truth Social na Donald Trump, ni kweli kwamba ujumbe ama dhamira ya mkutano wa wao watatu umefika kwa Donald Trump na nchi ya Marekani na kwa mataifa ya magharibi kwa ujumla.
Ni kama Donald Trump anasema viongozi hao watatu ni kama wanaunda njama fulani hivi kuiandama Marekani. Mohamed Isa, nguvu ya sasa ya China unadhani ni kisasi kwa ushuru ambao Marekani imekuwa ikiweka katika mataifa kama India, Urusi na hata China yenyewe? Lakini pia unadhani China inatafuta ushawishi zaidi na itafanikiwa kwa kiasi gani?
Si sasa tu, ni takriban miaka kadhaa toka ianzishwe ule umoja wa kile kinachoitwa BRICS, ambako pale utakuta iko Brazil, iko Urusi, iko India, iko China. Umoja huo ukiwa na lengo la kukabiliana kiuchumi na kambi inayoongozwa na Marekani ya kaskazini, na hata wakafanikiwa kuanza kutumika kwa fedha ya Urusi na fedha ya China kwenye baadhi ya miamala kama ununuzi wa mafuta na vitu vingine, lakini mpaka hata kuhama kutoka kwenye mfumo wa kupitisha miamala ya kibenki unaitwa SWIFT kwenda kwenye mfumo mpya waliounda wao. Kwa hivyo ni kama vile dunia imeingia katika hatua nyingine ya kutengeneza kambi mbili zinazopingana. Tunarudishwa kwenye ile ulimwengu ulikuwa unaitwa bipolar world, pande mbili zinazovutana, ingawa haijafika huko moja kwa moja. Na Uchina wazi ndio inayotafuta zaidi nafasi, kwa sababu ni taifa ambalo ukiondoa Marekani lenyewe linafuatilia kwa uchumi mkubwa duniani. Sasa huwezi kuwa na uchumi mkubwa bila kuwa na kauli kubwa. Kwa hivyo sasa anachokijenga China hiki ni kielelezo kwamba na sisi sio tu kiuchumi, bali hata kidiplomasia tuna ushawishi duniani, na ni kweli kwamba kwa hilo China inaelekea kufanikiwa.
Minde, tuseme kisiasa sasa mataifa haya China, Urusi na Korea ni kambi rasmi mpya duniani dhidi ya Marekani?
Na sio tu kwa hizi nchi tatu ambazo umezitaja, nadhani kuna Ujio wa nchi nyingine ya India ambayo kama ndugu yangu alivyosema, kumekuwa kuna kama kinzano kuhusiana na masuala ya tarifu, na moja mwathirika mkubwa wa masuala ya tarifu kutoka kwa nchi ya Marekani ni nchi ya India, na tumeona katika siku za hivi karibuni katika mkutano wa Shanghai Conference Organization uliofanyika huko Tianjin, Uchina, India walijumuika na wenzao ambao ni Uchina pamoja na Urusi, na hatimaye tunaona pia kuna kama hii kambi nyingine tunaongeza hata nchi nyingine ya Korea, na kama alivyotaja hapo mwenzangu kwamba kuna hiki jambo tunaita balance of power, yani urari wa kimabavu. Tunaona ni kwamba kwa kiasi kikubwa unabadilika. Tumetoka katika urari wa kimabavu wa nchi moja ambayo imekuwa ina dominate, yani nchi ya Marekani. Baadaye tukawa katika enzi ya Cold War, yani ya vita baridi, tumeona kuna urari wa nchi mbili, lakini sasa tunaona tunaelekea katika mtazamo mpya wa multipolarity, kwamba kuna nchi nyingi ambazo zinakuwa zina ubavu, na mojawapo ametaja mwenzangu pia mataifa ya BRICS. Pamoja tunaona sasa ujio wa taifa lingine wa ushirika mwingine wa China wa Shanghai Cooperation, pamoja na ule BRICS ambayo imeexpand na kuwa na kuongeza nchi za bara la Afrika pamoja na nchi za bara la Amerika. Kwa tunaona kwa kiasi kikubwa kunajengeka mfumo mpya wa global order ambao kwa kiasi kikubwa unaweza kwenda kushake ile dominance ya magharibi ambayo imekuwa ikishikiliwa, hasa kutokana na kwamba tunaona kwa kiasi kikubwa nchi ya Marekani inakinzana ama kunakuwa na unapishana kisera na mataifa ya magharibi, yani mataifa ya Ulaya. Kwa kiasi kikubwa tunaona je, utaweza kutokea ama kuchipuka kwa balance of power nyingine ambayo inaongozwa na Uchina pamoja na Urusi. Nadhani wadadisi wa kisiasa wanaona kuna uwezekano huo, lakini bado tunaelewa taifa la Marekani bado ni taifa lenye nguvu na lina ushawishi mkubwa katika anga za kimataifa.
Mohamed Isa, nikimaliza na wewe, unaona sasa, je, ni hatari ama ni fursa kwa mataifa ya Afrika kujiweka karibu zaidi na nchi kama China, Urusi na hata Korea Kaskazini? Na tunajua hapa katikati tuliona namna ambavyo Donald Trump baada tu ya kuingia madarakani, mataifa mengi ya bara Afrika yalikuwa akitegemea sana misaada mingi ambayo kwa sasa imeweza kuondolewa kabisa.
Historia imeonyesha Urusi, China hazijawa na utayari wa kutetea wale wanaounga mkono nchi hizo au wadau wao kama ilivyo tayari Marekani kiasi cha kuingia hata vitani. Mara nyingi tumeona nchi zinatelekezwa. Iraki kwa mfano ilikuwa karibu sana na Urusi, ikiuziwa silaha, ikifanya biashara za mafuta na Urusi. Ilipofika hatua ya kushambuliwa, Urusi aliikaa na iangalia tu. Hivyo hivyo kwa mfano wa mataifa mengine kama Libya, Urusi walikaa wanaangalia tu. Kwa hiyo nchi zote ambazo zitasema zinajiunga na hiki kinachoundwa sasa hivi kama multipolar world, wajiangalie hiyo. Marekani ana maslahi ya kudumu, hana rafiki wa kudumu. Ni tofauti na mataifa ya Urusi na China, wao wanaweza wakawa na maslahi ya muda na hata rafiki wa muda, alimradi tu wanaweza kutekeleza matakwa yao ya kiuchumi au ya kisiasa kwa muda huo. Urusi na China hawajawahi kuwa na marafiki wa kiasi cha kuwa tayari kuwapigania au kuwafia kama ambavyo Marekani ilivyo.
Mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa Mohamed Isa, lakini pamoja naye alikuwa ni Nicodemus Minde. Na hapa msikilizaji, ndipo ninapotamatisha matangazo ya Amka na BBC kwa asubuhi ya leo. Yamesimamiwa na David Nkya, mhariri Halima Nyanza, fundi mitambo ni Esther Luambano. Saa 12 na nusu jioni matangazo ya Dira ya Dunia, usiache kusikiliza. Mimi ni Skola Kisanga, kwa heri.